Kwa majina mimi anaitwa Emmanuel Melubo, jina la muziki anaitwa Morani. Niko hapa nasema ina ngoma yangu hiyo iko kwa YouTube inasema tulia. Ile mtu nataka kuondoka na tulia na mimi tulia, time is bad. Uno la katapila nataka nikweke, dunia imezidi wore, nataka nikweke pere, tulia na mimi. Ukienda YouTube utakutana na Morani Tulia. Nishaambia mashabiki yangu nitaimba muziki kwa lugha tatu. Lugha ya taifa ambayo ni Kiswahili, alafu kuna hiyo sasa ya Kimasai ambayo mimi wenzangu watasikia mimi nasemaje. Alafu nitachanganya kidogo Kiingereza. Ile Kiingereza ikiimba kidogo hata mzungu huko Marekani au wapi atasikia. Atajua huyu jamaa anaongea muziki, anaimba muziki. It's been a long day without you, my friend. All I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Hiyo ni Kiingereza. Sasa inakuja sasa ile ya Kimasai. Enda super papa, enda super yeyo, enda super endito, enda super Morani, aje aje yeyo. She's my beautiful woman. Alafu sasa ya Kiswahili sasa ndio kama hii iliyoweka sasa. Tulia na mimi, tulia, time is bad. Tulia na mimi. Inakuja hapa Kilimanjaro, inakuja pia inapanda Meru, inakuja inaenda hii Zanzibar. Na shawishi waje atembelee Tanzania. Ni nchi nzuri, hakuna vita. Mimi navaa kitamaduni kama unavyoniona hivi. Na kila mahali ikienda inakuwa kivutio. Kingine mimi nazungumza ile Kiingereza yenyewe. Kwa hiyo najaribu nashawishi ile mzungu kuja Tanzania ili Watanzania wengine wapate msaada. Unajua kuna vijiji ingine hamna maji, hakuna umeme, kijiji ingine hakuna hospitali, kijiji ingine hawana hata ile hata mtoto hakuna shule ya kwenda. Sasa nasaidia pia waje wapate misaada huko kijijini, hata hasa kule kwetu Korongoro. Mimi amekulia maisha ya wanyamapori. Sehemu ambao ng'ombe anachanganyikana na wanyamapori. Kuna simba nakula ng'ombe, mimi naenda kuua simba, nasema tena kwa nini nakula ng'ombe yangu? Wakati mwingine ile utalii nakuja kuangalia sasa wale wanyama. Mimi nikakutana nao pale. Ikanipeleka huko Marekani, nikaenda Europe, nikarudi hapa. Lakini kinachoendelea sasa hivi sasa ni kwamba kwa sababu mimi alikuwa mwimbaji tu wa nyimbo za Kimasai zamani. Ndio maana sasa ameamua kuingia sasa kuwafundisha Watanzania Bongo Flava na kujaribu kuambia sasa Tanzania na mimi naweza kumshikilia Mr. Ebo pale alipoachia marehemu.
Endeleze mziki.
Napogelea kijiti pale alipoachia, naendeleza muziki mpaka mwisho wangu na mimi.
Mambo ya mitandao vitu vingine vinafanyika kila siku. Unajiandaje kukabiliana na hizi changamoto?
Mimi najua muziki na changamoto nyingi. Ukienda kutoa audio, unapoenda kutoa ile sauti yenyewe ni hela. Natafuta, nakutana na watu tofauti na sauti tofauti. Ukienda kufanya video pia ni hela. Nakutana na changamoto. Ukienda tena kusambaza kwenye media hii ya kwetu ambayo inasema sasa kuna TV za aina nyingi, kuna redio aina nyingi, ni hela, changamoto. Lakini ninachofanya ni hivi, sio kwamba nauza ng'ombe wangu wote kule kijijini nakuja kumalizia kwenye muziki. Ninachofanya ni kwamba siogopi changamoto. Najua kuna hii muziki kuna ushindani. Lakini muziki ni kama msitu au ni kama mto wenye maji. Kila mtu anaweza kuchota size yake. Nachota ndoo moja, mimi naweza kuja kuchota kilo moja ya maji au nachota ndoo moja ya maji au lita 10 au lita ngapi, naenda nayo. Sasa ni kama ni wewe tu unavyofanya biashara yako. Yeah. Nina video tatu YouTube. Imeweka video tatu. Moja inaitwa I'm Sorry ambayo niliimba Kiingereza, mimi nilikorofishana kidogo na ile mama wa Kisungu. Akaacha akasema sasa naomba nimwambie samahani irudi, usiniache. Maana amesema sasa wewe Masai unataka wanawake wengi na naambia basi samahani, acha tufanye hivyo. Nikaja nyingine inaitwa Chezesha Magoti. Hiyo unajua ule watu wa Arusha tunachezesha chezesha magoti. Ukiona joto vua hadi koti. Nilifanya kule kwa touch, T-touch. Nikaja na hii sasa hivi inaitwa Tulia. Tulia na mimi, na nilifanyia kule MJ Record. Hiyo yote tatu iko YouTube.
Na mimi nina ngoma mbili ambayo inakuja kabla ya Januari. Natoa hizo ngoma mbili. Kwa hiyo mashabiki wakae tayari, itakuja muda yote.
Okay, sawa hiyo yote.
Nilifanya collab na hizo ngoma mbili. Ya inaitwa Chezesha Magoti, nilimshirikisha kijana anaitwa Boy Kitila. Nimeshirikisha pale kwa Tachi, akafanya. Kwa hiyo tumefanya hiyo collab. Nikafanya nyingine inaitwa Msole na jamaa mwingine yuko Arusha anaitwa Jose Love. Sasa hivi sasa nataka nimshirikishe mtu mkubwa kama Wiz Khalifa. Nimlete hapa.
Nani?
Akaja acheze na mimi, anaruka kabisa. Wiz Khalifa, unajua ile kijana amechora chora mikono?
Yeah.
Ile mwembamba mwembamba Amerika. Ile anaimbaga na Snoop Dogg. Sasa mimi nataka kumleta huyo kijana au Snoop Dogg mwenyewe au Drake. Namleta mtu kama huyo, nakuja hapa. Anapata msaada mingi, nasaidia jamii. Sio mimi tu nataka kufanikiwa mwenyewe. Nataka Tanzania yote ipate. Hata wasanii walioko Tanzania hapa nao wafanye collab na watu wakubwa kama hao. Nikutana na watu wengi sana, najuana nao. Lakini ninatembea ikifaa hivi, najua huyu jamaa anatangaza nchi yake. Hii ni mtu wa utalii. Naomba tupige picha, tunapiga picha. Hata juzi hatujaongelea mambo ya muziki sana.
Okay, ukiongea mambo ya muziki.
Hata juzi nilipoenda kumtembelea Samatta. Naitwa Mbwana Samatta. Nilienda pale Ubelgiji mwezi wa pili. Ilikuwa wakati ya baridi, mimi nafaa hivi tu. Mbwana Samatta amefurahi. Mimi niko uwanjani nabemberesha bendera ya taifa ya Tanzania. Ile balozi imenipa mimi bendera, nikawa natembeza hivi. Samago, Samago. Wale Wabelgiji wameniangalia. Wanasema labda ametoka Jamaica. Kumbe mimi nimetokea Tanzania tu, nchi yangu hii. Na naipenda, nabemberesha bendera. Niko na marubega yangu hivi. Ni wakati wa baridi, mwezi wa pili ni baridi Ubelgiji hiyo. Kuna uwanja mkubwa unaitwa Genk. Kwa hiyo sasa nikifika kule nakutana na celebrity wengi, ile wanamuziki wenzangu, najaribu kuwashirikisha, wanasema hawaelewi hii Kimasai. Hii Kimasai naimba kwenye muziki hawaelewi.
Okay.
Yeah.
Na ni msanii gani?
Nimeshakutana na wanamuziki wengi California.
Tajia watatu.
Hawana majina makubwa, sio kama kina Akon, kina huyo anaitwa Wiz Khalifa au kina Snoop Dogg, kina Drake. Sijawahi kukutana nao, lakini nimeshaenda kwenye ile party kubwa anafanya wanamuziki inaitwaje?
Maybe.
Hiyo wanamuziki inaitwa concert.
Oh, concert.
Concept. Nimeshaenda, siniona wasanii wengi sana.
Ah, okay.
Hata kina huyu anaitwa nani? Sio Celine Dion, huyu mwingine anaitwa nani? Alain.
Rihanna, Beyonce,
Adele.
Adele.
Adele ile mama ile naimba "Hello, it's me. I was wondering." Kama hiyo naimba.
Share na watatu.
Mimi ilikuwa iko Ngorongoro nachunga ng'ombe. Huyu mama akaja akatembea kwa miguu, kaonana na mimi, kasindikiza na punda. Punda ndiye anabeba mizigo yao, walikuwa wanatembea kwa miguu. Inaitwa walking safari. Akakutana na mimi nikamtembeza siku ya kwanza, siku ya pili. Akaniambia unaweza kuja Arusha, na ndio hivyo tukaanza mahusiano. Lakini ameenda kwanza kwao, akakaa, akarudi, na mimi sasa ndio nikaalikwa.
Ulikuwa unawasiliana kwa lugha gani naye?
Kiingereza.
Mtu.
Hi, how are you? I'm Emmanuel Melubo Masai and like one day to talk with you if you have time. Akaniambia, wewe ni nani, anasemaje? Nasema mimi naitwa hivi na hivi, natamani kuongea mimi na wewe. Kwa hiyo tuka ongea ongea hivyo, baadaye akaja Tanzania, ndio tukaanzisha mahusiano.
Oh,
Itabidi
kwa Arusha ndo wakati.
kwa sababu sasa Ngorongoro unajua ni kiingilio. Ikija hiyo Ngorongoro nalipa hela mingi. Kwa hiyo mimi nikamwambia Masai, achana na ng'ombe, njoo kwanza Arusha. Mimi alikuwa bado hajaelewa vizuri kumfuatilia yeye, ndiye ananifuatilia. Lakini ni vigumu sana kwa Masai kwenda kuishi Marekani, alafu ukaacha ng'ombe wako, mbuzi na maboma ya huku.
Mjini wapi?
Yaani ugumu ni kwamba huwezi kusahau nyumbani kwenu. Mimi nitaenda Marekani kutembelea, lakini sio kuishi kule. Hamna kazi kubwa. Naweza kaenda kwenye zoo kuelezea mambo ya wanyamapori, kusema huyu ni cheetah, huyu ni simba, lakini hamna kazi ya maana sana, kwa sababu Marekani ukitaka kupata kazi nzuri lazima usomee kule. Ningefurahi, napenda kama ikitokea siku moja nitafanya movie, lakini kwa sasa hivi mimi anajua kuimba tu.
Nitapenda aendeleze muziki. Napenda muziki na nafanya kwa nguvu zote, na ndio kama hivyo nimewaahidi Watanzania kwamba kila baada ya miezi miwili mitatu natoa ngoma mpya. Mimi anatokea kijijini, mimi anaitwa Morani, na napenda kuambia Watanzania kwamba tupendane wote, tusaidiane. Mimi nasaidia watu wengi sana. Mimi nafanya biashara na endapo kama mtu unataka kufanya kolabo na mimi, unaweza ukaja tukafanya kolabo. Mimi siwezi kukataa kolabo na Mtanzania yoyote au na Mkenya, Mganda au mtu yoyote anatokea pande yote ya duniani. Kwa hiyo karibuni kwa mtu yoyote anayetaka kufanya kolabo na mimi.